Wao hawakutaka usumbufu, hawakuamini juu ya ufufuo. Badala yake waliamini kuwa maisha ni sasa, ponda mali, kifo chaja. Waepikureo taka ya ufufuko kwa Epikureo. Wastoiki hao walikuwa na falsafa walioishi sambamba na Waepikureo. Jina Wastoiki linatokana maneno ya Kiyunani stoa poikile, mahali walipojifunzia falsafa yao huko Cyprus na Athene, katika eneo la soko iliyojulikana kwa jina hilo. Pamoja na kuwa na vikundi hivi vilitofautiana, bado kuna maeneo walikubaliana. Alikuwa hayaelewi sawasawa, alikuwa kama aliyechukua maneno ya watu wengine asiyojua na yeye akawaletea. Walimwona kama mtu anayesema maneno yanayoelea angani tu bila maana kamili. Walimchukulia kama ndege anayokota mbegu zilizoanguka njiani. Hawa watu waliendelea, walimweka katika kundi la watu au mtu anayokota jalalani sokoni uchafu uliotupwa na kuona wenye manufaa. Walisema huu ni mwizi wa mawazo ya watu wengine ambao hata yeye hajui. Walijua ni mtu ambaye hana uwezo wake binafsi, huiba mawazo ya wengine. Baya zaidi, walikuwa na msemo kumpeleka Areopago. Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza Kona gari ya polisi inapita vuu. Tulikuwa na mwimbaji mmoja anaitwa Namsifu Makacha, akakimbia akasema, Pastor Lumbe, askari wamekuja kwenye defender, wamekuja. Walipokwenda wakarudi wakiwa sita na kiongozi wao, wakasimama kwenye gari. Waliposimama, maana wameambiwa sisi tunatukana. Mwinjilisti lazima uwe na mbinu mbadala. Wainjilisti ninyi mnisikilize. Siku hiyo nilikuwa nahubiri habari za amri 10, nikachenji gia angani. Nilipoona askari nikasema somo letu ni siku ya ibada ni ipi kati ya Sabato, Ijumaa na Jumapili, na tutaiacha Biblia izungumze. Mwinjilisti lazima uwe na mbinu za ziada. Na lengo niliwaona hawa askari kama wateja wa Injili. Nikaendelea kuhubiri, nikaichamba, kasikiliza wito. Ile gari ilikuwa Ijumaa, ile gari ikaondoka, na nikatangaza kesho tutaanza asubuhi na mchana ni ubatizo. Ile gari ikaondoka, wanakijiji wakachukia. Kesho saa 2 kamili, Bwana asifiwe, wale askari wakaja tangu SS asubuhi kabisa na uniform, lakini hawaongei kitu, wakapaki pale. Nikasema leo ni Sabato party 2. Nani aliyefuta Sabato? Nani aliondoa Sabato? Unabii, nikaupiga unabii kama ulivyo. Siku hizi tunapohubiri Injili tunaacha unabii eti tunaharakisha mateso. Bado unatamani kuishi kwenye dunia hii? Lazima Sabato turudi kwenye Injili ya zamani, Injili ya milele. Tunapohubiri mnyama atajwe, Bikira Maria anayeabudiwa atajwe, Baba Mtakatifu Papa anayeitwa Mungu atajwe kwa jina lake. Wale wenye dini ambao zinalia kama vyura watajwe. Usipowataja hapaswi kuabudiwa. Papa sio Mungu. Papa ya wheelchair, Mungu wangu atembelei wheelchair. Waadventista, hubirini Injili. Yesu karibu anakuja. Usiogope, usiogope. Injili za kupamba pamba. Wainjilisti, injili za kupamba, wachungaji sisi injili za kupamba paifu. Usiogope, una nguvu zisizo za kawaida. Nipo kwa una nguvu zisizo za kawaida. Nipo kwa nahubiri, nikatoa wito. Wangapi wanataka kujiunga na wito? Karibia nusu saa, nikitaka kukata roho ananiambia endelea. Nikaita wito, nikaita wito. Baada ya hapo akashuka yule askari mmoja aliyekuwa kiongozi wao, sitaji eneo, akashuka. Aliposhuka akaja mpaka mimbarani, wenzangu wote miguu inatetemeka. Tangaza habari ya Yesu, mimi sitikisiki, na ukinichokoza atakayeshughulika nawe ni Yesu. Lazima umpige tena mkwala. Yuko Yesu juu. Akaja. Alipokuja akaniambia, mheshimiwa. Angalia jina hilo, alianza na mheshimiwa. Alijua mimi ni mtoto wa mfalme wa wafalme, mtoto wa mfalme wa wafalme analindwa, mtoto wa mfalme wa wafalme anachukuliwa ni mtoto wa mfalme. Akaniita mheshimiwa, maana yake amemwamini Mungu. Ito najua ni kwa ajili yetu, inatosha. Wote pale tumeshaamini, tuko tayari kwa ubatizo, ila hatutajitoa hapa usiku, tukutane baharini saa 4 usiku utubatize. Akasema sasa ninaondoka, waambie wengine wawe na amani. Walikuja kutukamata wakaondoka wakiwa Waadventista wa Sabato. Unapohubiri Injili haui peke yako. Bwana nipe roho ya Eliya. Bwana nipe roho ya Eliya, ya Paulo. Usiku tukaondoka na mchungaji mpaka pembezoni ya bahari, tukabatiza wote.
Wote wakawa wanasema, mheshimiwa, hatukujua ukweli huu, hatukulijua hili kanisa hili ni kanisa la Mungu. Mpaka leo kwenye hilo kanisa hawa ni wazee wa kanisa, ni mashemasi, hawajatoka ng'o. Nataka nikwambie, ukienda Athene ukakutana na Wastoiko, wewe hubiri Injili, watakapokubana kuna mlango Mungu tukahubiri bila kuhofu chochote. Na sisi tusipoongea, nani sasa ataongea? Sisi tusiposema, halijatoka tamko la kupinga ushoga Tanzania, serikali haijatoa tamko. Tusipotoka sisi, nani atasema leo ushoga umetapakaa? Maana yake kanisa la Mungu lazima lisimame katika pago. Wale wazee wakaweka miwani yao vizuri. Sasa angalia Paulo hotuba yake alipofika kwa Areopago, Matendo 17:22, utaifuatilia taratibu, anisikilize. Paulo akasimama katika Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Mbinu ya uinjilisti wa injilisti, sifia kwanza, acha migogoro, tuwapongeze. Akawaambia ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Akaendelea, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno ya kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kujua. Paulo alikuwa mwanafalsafa. Lazima unaposoma habari zake utulie na umwombe Roho akusaidie. Hapa anasema, nimeona madhabahu mengi yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana, lakini mimi nimekuja kuwahubiria Mungu anayejulikana ambaye ninyi pia mnamwabudu. Paulo alikuwa na maana gani hapa? Hapa angalia kwanza huo utangulizi kwamba amekubali mnamwabudu Mungu asiyejulikana. Mlikuwa mnamwabudu Mungu wangu pasipo ninyi kujua. Hapa alikuwa na maana gani? Namba moja, Wareopago walikuwa na tabia ya kubashiri hata miungu ambao bado hawajaja, wanatengeneza na kubashiri sanamu zao. Kuna miungu iliyokuwa imejulikana wameweka sanamu zao, lakini kuna miungu ambayo ilikuwa haijulikani kwamba ikija huko mbele itukute tuko katika imani hiyo. Na Paulo anawaambia kuwa pamoja mkimwabudu Yesu. Jamaa wakatoa macho, wakachanganyikiwa. Wanasema ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Jioni ya leo kuna watu wanaofanya ibada ya Mungu asiyejulikana. Familia yako unafanya ibada ya Mungu asiyejulikana. Maisha yako unafanya maisha ya Mungu asiyejulikana. Matendo yako ni ya Mungu asiyejulikana. Napenda niongee nanyi jioni ya leo, ibada za miungu wasiojulikana imeingia leo. Hospitali yetu ya taifa ya Mloganzila, si wametangaza kwamba wanaohitaji mawowowo wote, wanaohitaji wowowo kubwa wote, huku kuwe kukubwa, ndio wote wanafanya operation Mloganzila. Wanakudunga sindano, unafutuka, unafutuka. Na watu wanakimbizana kwenda kuongezwa mawowowo, sanamu za Mungu asiyejulikana. Nataka nikuulize swali nikiwa live pasipo kuhofia jambo. Ni serikali ya Tanzania ilikaa kikao, kodi zetu na wewe kodi yako, wakaenda kununua mashine za kuongeza mawowo. Okay. Hawa wasomi hawa walifikiri vizuri kutumia kodi zetu kuleta mashine za kuongeza mawowo.
Naongea na wana hivi, nchi huduma za kijamii zote ziko sawa, mpaka tunaenda kununua mashine za kuongeza maowowo kwenye serikali ya taifa yanayosema kwa Mungu asiyejulikana. Maana hawa watu wanaabudu mawowowo, wanadhani wakiona mawowowo ndio wataonekana warembo. Mungu wao wamemhamishia kwenye makalio, Mungu asiyejulikana. Na wakaenda mbali wakasema sasa tunaongeza hips za umu, kwa hiyo nenda pale ukafanyia operation. Sasa hivi watu wanajazana pale kuongezwa nyama za huku pembeni na nyama za huku pembeni. Maana yake nchi inatangaza madhabahu ya kumkataa Mungu aliyeumba watu, na sasa wanamkosea Mungu. Ole wa nchi, ole wa viongozi, ole kwa Tanzania. Godoro feki tu, nyuma godoro, mbele godoro, kushoto godoro. Na nyie wakina dada, kwa wewe kuwa na wowowo kubwa na hipusi, nani aliyekudanganya? Nani huyo aliyekudanganya? Hamjatujua vizuri wanaume. Wako wanaopenda wanawake wafupi, wako wanaopenda wanawake warefu, wako wanaopenda wembamba kama mti, wapo wanaopenda wanene. Sio, yani nyie mnamaanisha sisi wanene wote mnakubalika kwa wanaume? Hakuna. Sikiliza nikwambie, kwa jinsi ulivyoumbwa hivyo hivyo baki namuna hiyo hiyo, utapata mchumba wako kwa jinsi hiyo hiyo. Sanamu za Mungu asiyejulikana. Leo ukienda maeneo yaliyoendelea, ngono inachochewa. Angalia, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sanamu zitachanganywa, sanamu zitasimamishwa zinazoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Napenda niwaambie leo, kina mama hata Wasabato wanaosuka wanasukwa na wanaume, na wanasema wasukaji wazuri ni wanaume. Angalia shetani anavyochochea ngono, anaichochea ngono, na sisi tunakubali kwenda kusukwa na wanaume. Mwanaume akisha kusuka, nini kinachofuata? Zinaa. Na ninyi mnasema kabisa ili nywele ziwe nzuri usukwe na mwanaume. Okay. Nyinyi watu wa Mbeya, leo unakwenda kusuguliwa miguu na mwanaume, anakusugua miguu, au mimi naongea nyie hamyajui, wanasugua miguu wewe kanunue jiwe Sokomatola ujisugue mwenyewe. Wewe wa Mbeya na Ikulu umeanza lini kusuguliwa miguu? Wewe jamani, wewe ni aibu wewe. Na huyo mwanaume anasugua mpaka kwenye mapaja. Ngono inachochewa, sanamu zinasimamishwa kila pala, machocheo ya ngono. Anayekusugua ni mwanaume, akisha kusugua, what is next? Wewe baba unapoenda saluni kule kufanyiwa masaji, wanasema hafu, wanasema nafuru, alafu anakufanyia yule dada amevua nguo na umevua. Nini kinachofuata? Si ununue dodoki ujisafishe wewe mwenyewe bafuni. Wewe mtu wa Ikulu na VETA, wewe kusuguliwa kule, eti leo huwezi kujisugua? Acha mambo hayo, sanamu kila pahala. Watu wamesimamisha sanamu za Mungu asiyejulikana. Jioni ya leo mimi mtumishi wa Mungu niliyetengwa kuwa mchungaji tangu tumboni mwa mama yangu Pastor Maotola Lumbe, ninakuja na ujumbe wa tuvunje vunje sanamu zote. Yesu karibu anakuja kutuchukua nyumbani, anakuta kanisa limeoza, tufanye matengenezo.
Paulo akaendelea na hotuba akasema, lakini mimi mnamwabudu Mungu bila kumjua, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Paulo anaongea na Areopago, Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono. Jioni ya leo, Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Mungu anakaa mbinguni, yupo patakatifu pa patakatifu, akisubiri maombi utakayoomba na kumwambia baba yake, Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Akai katika mahekalu yaliyokarabatiwa na wanadamu. Natangaza katika jina la Yesu, baki jinsi ulivyo. Mwili wako ni hekalu la Mungu, ukilikarabati kama utakavyo. Mungu akai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Baki jinsi ulivyo. Amini utushike mkono tulio wasa utupe.
Majirani zenu, walimu shuleni na sisi wazazi.